Mheshimiwa, mimi kwa jina naitwa ndugu
Sogeza microphone, alafu tuongee haraka, twende kwenye jambo ili watu waongee wengi.
Kwa jina naitwa ndugu Alfred Manyika au jina linalofahamika sana hapa mjini Manyika Stationery. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mzabuni wa halmashauri ya wilaya. Niliwapa mali sio chini ya milioni 20. Mpaka leo nimepunguziwa punguziwa ikawa imefika milioni 8. Kitu cha kushangaza, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya akaniambia kwamba hakuna vielelelezo vya invoice yako. Nikasema mlinilipa vipi kama nilikuwa sina vielelezo? Mmepoteza invoice. Wakaja baada ya kujua kwamba nataka niende mbele zaidi, wakaniambia nitoe photocopy ya zile invoice. Nikatoa. Majuzi amekuja katibu, mkurugenzi akanibembeleza, Manyika, na kuomba takulipa, naomba hiki kitu hiki tusubiri. Kwa hiyo wakawa amenizuia
Usiseme.
Nisiseme. Kwa hiyo mpaka leo hii milioni 8 sijalipwa.
Mkurugenzi njoo. Baba ndio huyu?
Ndio mwenyewe.
Ndio aliyekubembeleza?
Nikipiga simu
Ngoja kwanza. Ndio aliyekubembeleza?
Ndiye aliyenibembeleza.
Na wewe ukabembelezeka?
Na mimi nikabembelezeka.
Ukaacha kudai?
Nikaacha kudai.
Haya, mkurugenzi mbembeleze tena huyu hapa.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli mzee Manyika anaidai halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na deni lake ni la muda mrefu.
Sumbawanga wewe. Haya, tumsikilize. Nishawaambia wenye hela nyingi huwa hawana sauti. Tumsikilize. Wala haina shida, twende tu.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli deni lake ni la muda mrefu. Mimi nimepata uteuzi, nimekuja halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, nimekuta tayari anadai deni hilo, ni la tangu 2012, mimi nimekuja hapa 2021, lakini nimekuta akiendelea kulipwa. Mheshimiwa Mwenezi, tuna changamoto sana ya kibajeti kwa maana ya tuna madeni mengi. Tumeendelea kupunguza madeni hayo kadri ya uwezo wetu kila halmashauri anapokusanya mapato.
Hizo,
Na mzee Manyika nimemuomba sana.
Ngoja. Sasa huyu umeshambembeleza.
Ndio mheshimiwa.
Sasa kafika hatua anaanza kusema, hauoni kama bembelezo lako halijapata nguvu?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli na deni lake tumeliweka kwenye orodha ya madeni.
Haya, Unamlipa lini?
Tutamlipa tu mwaka huu wa fedha. Tunaomba tuendelee Ndio.
Mwaka huu wa fedha? Tangu mwaka elfu mbili na ngapi?
11.
11. Hiyo biashara si ameshafilisika?
Yaani ni hasara.
Leo lini?
2024.
Leo lini? Tangu 2011. Leo 2024, miaka 13. Alafu baadaye mnasema kwamba mnawezesha wazawa, ndio hivyo? Mzee, Kesho mimi naondoka hapa.
Mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Saa 2 kamili kwa mkurugenzi.
Sawa.
Andaa cheki, lipa deni lake.
Sawa mheshimiwa.
Nashukuru. Mheshimiwa, bado kuna lingine tena. Kuna lingine tena mheshimiwa.
Kwa mkurugenzi.
Hapa hiyo ni shamba la JKT Ruaha.
Twende.
Mimi ni
Wewe ukishaongea kwenye chama umepata upendeleo. Chama hiki lazima kitoe majibu ya changamoto za watu. Sisi hatujaja kupiga hadithi hapa. Baba twende.
Mheshimiwa, hapa nilipo naumwa. Nilikuwa kitandani, lakini baada ya kusikia kwamba mheshimiwa anakuja, nimeinuka, yani sio muda mrefu ndio nimeingia. Mimi ni askari mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Ndio.
Nimepigana vita mpaka Uganda. Nimeishia Koboko, nimeishia Moyo mpakani mwa Sudani na Uganda. Vitu nilivyovifanya jeshini ni vitu vikubwa.
Haya, shida yako ni nini mzee?
Nilikuwa kuna eneo ambalo liko JKT Ruaha. Babu yangu Wakati Lua inakuja aliwapa eka 40, mpaka wao ulikuwa ni mto. Lakini Aya, aliwapa.
Akawapa askari.
Wakati
Shida ni nini? Wewe niambie tu tatizo.
Tatizo lile eneo tulilokuwa ni letu sisi. JKT wamekuja wameingia, wamekwenda mpaka barabara ya kwenda Rukwa ya zamani.
Haya mzee, panda pale kwenye jukwaa, mtu anayehusika na mambo haya wa kutoka kwangu, muone. Bwana mkubwa. Wewe unahusika na mambo hayo.
Bado sijamaliza.
Mzee, nenda pale kakae naye.
Mheshimiwa, unanisumbua sana.
Huyo ni Ngoja basi.
Nimeacha nyumba.
Ngoja basi. Ngoja basi. Sikiliza. Hakuna taasisi inayoheshimu kwenye hii nchi kama jeshi.
Sawa.
Afu mimi ni mtoto wa mwanajeshi.
Sawa.
Baba yangu amepigana Uganda unajua.
Sawa.
Na amevunjika mguu kwa ajili ya vita.
Mimi mwenyewe ukiona hapa.
Sasa nimekuelekeza uonane na mwanajeshi mwenzako.
Kuna vitu vingi wameniibia pale. Yaani sitapata.
Sasa mzee, mbona nakupa njia rahisi tu? Kiapo chako kilisema hivyo. Huyu hapa.